Naam, bana, mambo vipi? Fikiri bila shaka uko poa. Jina langu kama kawaida ni Saidi Bunduki. Behind the camera pale yuko Make Pro. Tunakutana tena katika kipindi cha Maisha Safari, kipindi ambacho tunakuwa na mmoja katika watu ambaye amepitia mambo mengi, lakini sisi tunataka yale mambo magumu zaidi ambayo amepitia katika kipindi cha maisha yake, au huenda ikawa bado anapitia. Umeona bana, kikubwa ni nini? Ni kukufikishia wewe kama utamshauri nini ama kwa namna nyingine yoyote. Leo tuko na ndugu hapa Al Ustadh, kama unavyomuona yeye bwana akapitia changamoto nyingi sana, lakini changamoto nyingi sana akapitia katika upande wa mapenzi. Mapenzi yamemwendesha kiasi kwamba alifika kipindi alikata tamaa. Nafikiri historia yake mwenyewe utaisikiliza kwa urefu hapa, nisimalize utamu, utamsikiliza kwa makini. Alipata mwanamke wa kwanza akamsumbua, pili akaja akamsumbua na kuendelea na kwingine na kwingine na kwingine. Umeona bwana. I say, inakuwaje mzee?
Ah, fresh tu, habari ya kazi.
Salama bwana. Kwanza nikupe pole.
Ndio, asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bashiru Mwakaremba almaarufu Bashiru Mananasi kutoka Sokomatola hapa.
Bwana Bashiru Mananasi. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa wilaya Mbarali.
Mbarali hapa mkoani Mbeya eh? Aha, vizuri. Unaweza ukatupa labda historia yako kwa ufupi ya kuzaliwa, kusoma bana na maisha kwa ujumla kabla hatujafika kwenye historia yetu ile.
Aha, mimi hapa nimesoma elimu ya msingi mpaka darasa la saba katika shule ya msingi Motomoto iliyopo Mbarali. Inaitwa Motomoto hiyo.
Ndio.
Nikasoma mpaka la saba. Baada ya kumaliza la saba, mzazi wangu alikuwa uzuri wake alikuwa anajishughulisha na biashara, baadhi ya biashara. Kwa hiyo nadhani mambo ya biashara nimelisi kutoka kwa mzazi wangu.
Biashara gani?
Nikaanza na biashara ya mananasi kwanza, nilikuwa natoa mjini na napeleka kule.
Yeye mzee alikuwa anajishughulisha na biashara gani?
Mzee wangu yeye alikuwa anajishughulisha na biashara ya uvuvi, samaki hizi, miogo hii ni mkulima sana miogo hii anatoa sehemu moja inaitwa Ruiwa, anapeleka sehemu moja inaitwa Inyala.
Okay.
Miaka ile, miaka ya nyuma kabisa walikuwa wanabeba na punda kutoka Usangu kuja kuleta Mbeya mjini huku. Walikuwa wanatembea kwa miguu, lakini sasa hizi watu wanatembea kwa gari nini. Kipindi kile njia za mkato hizi ikopo kama zote.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kupata elimu ya msingi pale, ulipomaliza na wewe ndio ukaingia kwenye biashara.
Baada ya kumaliza nikahamia Mbeya rasmi kwa ajili ya biashara, nikaendeleza ile ile biashara. Kufikia mwaka fulani nikawa nimetoka katika Tablighi
Ah, okay.
kwenda Sumbawanga kule, nikakaa kule, nikaenda mpaka tukaenda kundi letu tukaenda mpaka Mpanda.
Kwa ambaye hafahamu, tablighi ni makundi ya dini ambayo watu wanatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuwaasa watu, si ndivyo eh?
Ndio.
Mhm.
Baada ya hapo nikarudi Mbeya mjini, kurudi Mbeya mjini. Basi sasa hapa ndipo nikaja kumpata binti mmoja aitwaye Amina.
Hiyo ni mwaka gani wakati huo?
Huo ilikuwa ni mwaka 2016.
Mhm.
2016. Baada ya kumpata yule binti nikawa mwenyewe kuongea naye, kumfuatilia kwa wingi. So unajua tena mwanamke huwezi kumfuatilia siku moja akawa mwenye kuelewa. Siku nyingi baada hapo akawa nimekubali mimi nikamwambia nina nia ya kumuoa, tukakubaliana kila kitu vizuri safi. Ila sasa pingamizi alikuwa kwa sababu binti yule alikuwa ni kijakazi, ni mfanyakazi kwa mtu. Baada ya hapo mimi nikaongea naye, bosi wake alivyokuja kutambua kwamba mimi yule binti na mahusiano naye, ikabidi afanyaje, aingilie kati. Akaniita, bwana wewe, kuna nyumba fulani ambayo ulizalisha, sasa hizi unataka umfanyie na wewe hapa. Nikasema hapana, sina nia ya kumzalisha tu huyo.
Yeye alikuwa anafanya kazi wapi yule binti?
Binti huyo alikuwa anafanya kazi majengo, yani kazi za ndani zile.
Ah, okay.
Nikasema sina nia ya kumzalisha huyo binti, bali mimi huyu nimempenda na yeye kanipenda. Akaniambia lengo lako ni nini? Nikamwambia lengo langu ni kumuoa, sio kwamba nimchezee, hapana. Basi baada hapo akasema bwana, kama unataka kumuoa basi fuata taratibu, huyo ana wazazi na wewe pia una wazazi, umeelewa? Lakini habari kukutana kutana vichochoroni sio jambo jema. Aha, nikamwambia sawa, ila bali ile kukutana kutana nikaona naweka mambo sawa ili yeye anizoee mimi na mimi nimzoee. Siwezi kuleta tu posa haraka haraka tu hivi bila Bila yeye kunifahamu au mimi yeye kumfahamu.
Wamtengeneza kwanza.
Namtengeneza kwanza. Akasema ndio maana nikimpe akituma ndio hivyo anachelewa. Nikasema ni kweli mlongo namsindikizaga. Akasema sawa. Ikaenda hiyo binti nikakutana naye akaniambia bwana wale hawana nia yao usinioe. Mwenye nia yao niendelee kufanya kazi pale. Nikamwambia lakini wewe wazazi uko ni si Waislamu? Akaniambia hapana, wazazi wangu ni Wakristo ila mimi nilisilimu miaka 4 iliyopita. Baada ya kufanya kazi pale mimi nilipenda maadili ya pale ya sheria ya dini. Ndio maana mimi nikasilimu nikaendelea kama kawaida. Ndio maana umeniona hivi. Nikasema ndio tunakuonaga na juu bali nakajua Muislamu. Akasema yeye ndio hivyo, mimi Muislamu sasa. Nikasema sawa. Sasa vipi wazazi? Akasema wazazi wangu mimi ni Wakristo. Ah, Wakristo sawa. Sasa itakuweje? Akasema mimi wewe nakupenda na mimi nahitaji niolewe na wewe. Cha kufanya hapa mimi ndadai tu huu mwezi ukifika ndadai pesa zangu wanipe hata kidogo, maana nimefanya karibia mimi nadai hela za miaka 3, wamenipa hela mwaka mmoja. Sasa ndadai hata nauli tu, wanipe tu nauli mimi niende nyumbani. Maana saa hizo wameisha wananichukulia kama mtoto wa kwao pale pale, na wakati na mwenyewe inabidi na mimi mwenyewe nahitajika hizo pesa niwasaidie wazazi wangu, au la sivyo na maisha yanayokuja mbele yangu.
Yeye alikuwa anafanya kazi kwa watu gani? Kwa Wahindi, Waarabu au Waswahili tu wa kawaida?
Waswahili tu wa kawaida. Basi yule binti akasema basi mimi cha kufanya hapa, kwa sababu wenyewe wanahisi kama vile kwamba naweza nikabebea ujauzito hapa hapa, wataibika wao. Mimi cha kufanya hapa, mimi naenda kudai pesa nirudi nyumbani, alafu mimi nitarudi tena kivyangu. Na kweli nyumbani kwao sehemu moja inaitwa Makambako, kijiji cha Eliamkena.
Yeye nyumbani kwao ni wapi?
Baada hapo akaenda kadai ile pesa. Kwa kweli alibahatika tu nauli, akapata ile nauli ya kuendea kule. Fika kule kwao, kabla hajafika kule huku bosi wake akapiga simu kwa mama yake. Bwana huyo bwana anakuja huko, kuna mwanaume ambaye anamzuzua huku, ndio maana amedai nauli ya haraka sana kuja huko. Sasa na mimi nataka, ndio maana nimeamua kumpa nauli aje huko kuepukana na nini na nini, asije akabeba ujauzito kwangu mimi. Ah, sawa, nimekuelewa. Yule akafika kule akadako, bwana wewe kuna zao nasikia kuna mwanaume ambaye anakuzuzua. Akasema hapana mama, sio kwamba ananizuzua, bali yule mwanaume anataka kunioa, mimi nimempenda na yeye amenipenda, tumependana. Basi mama mtu akachukua jukumu la kutaka kumsafirisha akafanya kazi Dar es Salaam. Yule alipopata taarifa ile pale, akategea mamake aenda kuchota maji, akabeba begi akatoroka kule, akaja Mbeya mjini kunifuata mimi tena.
Kukufuata wewe.
Mimi natoka kazini narudi, kwa sababu funguo anajua inapokaa, nikamkuta yupo ndani. Kumuuliza anasema mimi nakupenda, maana nimeamua kukuvaa kurudi tena huku. Sijafikia kule, nimefikia papa. Akasema sasa hapa ndo nimeoa hivi, si ndio? Basi maisha yakaendelea, nimejiozesha sasa hapa.
Umejiozesha.
Akajulisha wazazi wake mimi nipo na huyu mwanaume. Wazazi wake wakasema, wakakauka tu kimya. Baada hapo mimi nikasema hapana, kuna leo na kesho. Kuna mwanadamu yeye, kuna kuugua, kuna kufa. Sasa hapa nikachukua jukumu la kumpa taarifa kaka yangu, kumpa taarifa kaka yangu, tukaenda na nili kule, nikaenda ndo naye binti, nikaenda naye nyumbani. Nyumbani kule wazazi wangu wakamuona. Baada ya hapo wakasema basi inabidi ufanyeje? Inabidi uoe. Maana hii habari kuishi hivi hivi ni dhambi mbele ya Mwenyezi. Akasema sawa, taoa. Nikarudi naye Mbeya mjini. Maisha yakaendelea. Baadaye tukatoka mimi, kaka na yeye mwenyewe na baadhi na mtu wa kule kule ambaye awe kama upande wangu mimi, awe kama mshenga,
Kwenda kutoa posa sasa.
kwenda kutoa posa na tukayajue na mengine kule. Tukatoka hapa mpaka Makambako, fika kule tukapokelewa, tukawapangia kwamba siku fulani, tulipofika hapa tukapokelewa vizuri safi. Bwana, cha kwanza kabla ya yote hapa binti huyu ameondoka amekuja huko sasa, cha kufanya hapa cha kwanza ni faini. Faini tunataka 200,000 zikae pale.
Kwa kumtorosha binti wa watu.
Basi kaka tukaomba msamaha pale. Bwana tuna akili bwana hivi na hivi. Tukaangusha pale 150,000. Wakasema aha, sasa hapo tunaanza kuwasikiliza. Aha. Bwana, hapa wewe na binti na wewe binti na wewe kijana, nendeni nje. Katoka nje. Basi baada ya hapo tukakaa wenyewe wakaandika pale mambo ya mali, mkaja, majembe sijui nini, vitu kitara kibao. Basi mimi tukaitwa. Bwana kaeni pale.
Wewe huyu unamfahamu?
Anaulizwa binti.
Anaulizwa binti. Baada ya hapo akaulizwa unamfahamu? Ndio namfahamu. Wewe kijana huyu unamfahamu? Nasema ndio namfahamu. Ah. Sasa tutajuaje kama unamfahamu? Yule akabidi mimi nikasimama pale, akasimama akaja kwangu kunishika mkono. Nikampa hela, ina maana nikampa kijisenti.
Yule binti.
Pesa ili kuonesha kwamba kweli namfahamu na yeye, ili watambue kweli kwa mila zao wenyewe.
Ile ilikuwa ni mila yao eh.
Baada hapo wakapewa karatasi pale ili waisome, wakaeleza vitu ambavyo vinahitajika pale. Wakaeleza kuhusiana na majembe, blanketi, mikaja, sijui koti, sijui nini, vitu kibao na pesa kama ng'ombe mbili, mbuzi mbili. Baada hapo wenye tukala na wakapika pale chakula tukala kama kawaida, tukapunguza ina maana zile baadhi ya nusu ya ile mali Maana tulienda tulikuwa tumejipanga yani kwamba inayotokea kule basi tutalisolve.
Ya gharama.
Walivyopunguza pale tukaondoka, wakafurahi wenyewe, tukarudi Mbeya. Kurudi Mbeya kwa binti yule bado ni mjamzito, mimba ile bado changa changa. Ilipofikia kama miezi pale alikuwa mjamzito, na maana tunavyoenda.
Alikuwa mjamzito.
Tukaendelea kukaa kaa kufikia mwezi wa karibia inafikia miezi 5 hivi.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale ikawa kama umepewa rasmi sasa kuja kukaa naye geto kabla ndoa haijapita.
Kuja kukaa naye huku sasa kabla ndoa haijapita.
Vile vitu ulitoa au uliwaahidi?
Vile vitu ni kwamba sijamalizia, ila tu tulitoa nusu ya ile mali.
Yaani baada ya kupewa vile vitu, baada ya kuandikiwa pale siku ile, ulikaa muda gani ukaanza kupunguza au ulianza kupunguza pale pale?
Hapa tulikuwa tumeenda tumejipanga, maana tunao tumetembea na kafungu mfukoni.
Kapesa.
Pesa. Tukapunguza pale, kwa hiyo tulivyoondoka pale. Mimba ilipofika miezi 5. Mke wa yule mwanamke akawa ajisikia vibaya. Kufikia mwezi wa 6 tukampeleka hospitali. Mtoto akajifungua, mzazi wake nikamjulisha kule makao, akaja. Mamangu mzazi naye akaja, wakakutana hapo. Kwenda hospitali. Basi mtoto kuzaliwa akawa amekunywa maji machafu akawa amefariki. Basi tukazika.
Miezi 5 au baada?
Miezi 6, na maana ilikuwa imefikisha miezi 6 mtoto akawa amefariki, maana nitaka nifunge ndoa ikaishindikana.
Ndio.
Basi baada ya hapo tukaendelea kukaa, kufikia mwezi wa ngapi nikawa nimefunga naye tena ndoa. Sasa hapo ndo kuwajulisha wale kule Makambako, bwana huyu binti inabidi anafunge ndoa.
Kwa hiyo ina maana kwenye kufunga ndoa ulifunga tu huku kwa wazazi wake kule hukuwashirikisha.
Wazazi kule walishirikishwa, bwana tunafunga huyu kijana inabidi afunge ndoa. Bosi wake anatamka, na maana bosi wake inabidi atuunge mkono sasa sisi. Ile kuchongelea kule kabidi kuona kwamba hawako serious kule wanapendana. Ndio akapiga simu, bwana huyu binti inabidi afunge ndoa. Aha, sawa, kwa sababu sheria za Kiislamu hatutambui sisi huku. Basi wewe unayetambua sheria ya Kiislamu, basi tunaruhusu sisi waacha wafunge. Hiyo mali ya juu watakuja kumalizia. Sawa sawa. Haya. Ikaandaliwa pale mahali wakaja pale saa 2 usiku, ndoa ikapigishwa pale ya maana, watu wakaufinya mpunga, hati ya ndoa nikapata, picha kama zote, basi maisha yakaendelea.
Tuendelee.
Baada ya maisha kuendelea mbeleni, akajinafsi tena ujauzito mwingine kufikia mwaka 2016 na 7 akawa amejifungua. Kujifungua mtoto, basi mtoto
2017 eh?
kujifungua mtoto. Baada hapo mtoto tukamtajia jina aitwa Abduri. Basi alhamdulillah kufikia mwaka 2000 na maisha yakawa yanaendelea vizuri vizuri.
Wakati huo unaendelea kujishughulisha na biashara zako zile zile za matunda kama kawaida.
Wakati hapo najishughulisha biashara ya matunda ambayo ni mananasi.
Ndio.
Nauza mananasi, nauza mananasi, machungwa na changanya changanya matikiti, machungwa, nanasi. Tukahama pale penye tulipanga, nyumba ilikuwa haina umeme, ila maji ilikuwepo. Tukahamia nyumba ya umeme kuonyesha kipato kimeongezeka. Mtoto alikuja na baraka zake. Tukaendelea, mambo yamekuwa mazuri.
Mambo yamekuwa mazuri.
Hapo mimi nikasema sasa kwa kweli kujichanganya biashara hii tu matunda matunda, ngoja nijiongeze kidogo. Nikajiongeza nikaingia. Baada ya hapo maisha yakaendelea, nikahamia nyumba ya umeme, nikaanza kazi ya bodaboda. Biashara usiku bodaboda, asubuhi saa 2, na maana asubuhi saa 2.
Kwa hiyo ngoja kidogo. Pale ile biashara ya matunda uliiacha au ulipata mtu akakupa bodaboda au ulipiga ishu mpaka ukapata pesa ukanunua bodaboda yako?
Hapana. Bodaboda ilikuwa ni ya bosi.
Ila mimi hapa binafsi biashara ya matunda sikuiacha. Nikawa naendelea nayo. Ina maana mida ya saa 2 nachukua bodaboda. Napiga kazi mpaka saa 2 usiku mpaka saa 7 ya usiku.
Saa 2 usiku.
Narudi na paki, nalala. Nikilala saa 11 asubuhi najimu tena bodaboda kuwatafuta abiria wanaoenda stendi, na beba na wapeleka. Saa 2 nikirudi nyumbani naoga, nikishaoga naingia mzigoni kwenye kusukuma toroli.
Mwenye pikipiki alikuwa anajua kwamba una biashara nyingine.
Ndio alikuwa anatambua, ndio maana Baada hapo maisha yakaendelea kufikia mwezi wa 8 kwa tarehe 2 hivi. Maana yule mwanamke nilikuwa nitumisha kwa malengo, maana kwamba mimi huku nikipiga kazi ya machungwa mchana, jioni kisha rudi bana na mkabidhi pesa zote bwana, hizi za mauzo kwa ajili ya kutokana na malengo ambayo tumejiwekea baina mimi na yeye.
Za mauzo. Unamkabidhi mama.
Kwamba kufikia ili kwamba kufikia mwezi wa 11 hivi angalau kwenye kilimo tusipate tabu, tuweke vibarua, yeye awe msimamizi tu bwana. Basi.
Kwa wakati ulikuwa tayari unalima au ndio ulikuwa na malengo nikishapata pesa nilime?
Wakati huo nilikuwa nalima, ila sasa nilikuwa nalima kwa kutumia mikono yangu. Sasa kwamba ni maana nilikuwa najikweza kiuchumi ili kwamba tufikie kilengo kipindi cha kuajiri watu.
Tuendelee.
Yakawa ameweka zile pesa zilifika kama 275,000. Ilivyofikia kipindi fulani hivi, yeye akaenda akasafiri akaenda Usangu kuwasaidia wakwe zake mambo ya mpunga, si unajua tena. Alivyoenda pale kuwasaidia saidia wazazi wale pale, pakurudi wakampa kama debe 5 za mpunga. Akatoka nazo kule akaja nazo huku. Kuja nazo huku mimi ndo nilibeba, mimi ndo nikabeba.
Wakati ule kashajifungua
Wakati huo alikuwa kashajifungua mtoto huyo Abduri.
Yule wa pili.
Ndo yule Abduri. Baada akaja navyo huku, kuja navyo mimi nikampokea, nikaenda navyo tukaanika tukapeleka mashineni, zikapeleka debe 3.5 za mchele. Baada ya kama wiki mbili, kama wiki moja mbele, tarehe 2 mwezi wa 8 ndo nikawa mwenye kupata accident ya ajali.
Hapo kwenye ajali hapo. Ilikuwaje siku hiyo unapata ajali?
Aha.
Ulikuwa na abiria, ulikuwa unatoka wapi, unakwenda wapi? Ilikuwa muda gani? Hebu tusimame hapo.